Godfrey Boxer, Ibrahim Ajibu Migomba anaweka katika nafasi nzuri kana Makambo Amisi Jocelyn Tambwe, dakika ya 11, Ali Habib wakiwa katika heka heka, walinzi wale wa Ruvu Shooting wakiwa wamezubaa, wanatoa nafasi kwa wananchi kufurahia goli la kuongoza la Young Africans. Goalkeeper Abdallah Rashid anashangaa. Paul Godfrey Boxer alipokea Ibrahim Ajibu akaona uchocholo, yupo pale Damas Makwaya akacontrol Makambo, Amisi Jocelyn Tambwe kama nanawa, kipa kabaki anashangaa, anajiuliza mama nakufa vipi, hali inakuwaje? Walinzi wamezubaa, naye Tambwe akamwambia Yanga ni konki fire, weka goli la kuongoza kwa Yanga 1-0. Mtu wa mchezo Shabani Msala, Msala anawekewa tena, Msala anaifinya tena ile Fulzul, goli pilau, goli sambusa, goli tamu mithili ya nini? Chocolate au? Wanaonesha saluti wanajeshi hawa wa Ruvu Shooting. Ramadhani Kabwili ilikopigwa kule juu, hata angestretch vipi mwili angeishia kushangaa tu. Linafungwa goli zuri la kusawazisha kwa Ruvu Shooting. Ni goli la kigaidi kiasi na la uhuni ndani yake. Mashabiki ni wachache walioko hapa, lakini wanapata vibe kushangilia scoreboard ambayo inasomeka 1-1 ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam kwa goli zuri kabisa. Angalia pasi, iliachiwa pasi nzuri, akaimega kwamba kula hiyo mwanangu, akapiga v nice finishing. Fulzul Maganga, jezi ya heshima mgongoni, namba 10 mgongoni. Shabani Msala ni mpigaji mzuri, akapika manda ya mana, akapiga kule juu mpira ule ambao umeenda kumdeflect mchezaji kiasi tu, lakini ulikuwa on goal. 1-1. Ameshatoka goalkeeper kimakosa, ameshaitoa lakini Buswita anaiweka ndani kule, Makwaya anajibu mapigo. Feisal Salum! Ngapi huko? Ngapi huko? Engineer soma ngapi huko? 2-1 mheshimiwa. Angalia Sisome Masau Bwire anaweza kutuletea kizaza hapa. Angalia engineer Sisome Masau hapo Bwire kimya. 2-1. Ilipigwa juu ile, Makwaya kautoa. Feisal Salum, fantastic goal. Goli maridadi sana. Goli la kitabuni, goli la Ulaya, goli la Amerika, kokote kule weita tu, but is a superb goal. Hello. Hello, Fei Toto, Fei Toto, super. Goalkeeper naomba tu Mungu nini hiki, bismillahirrahmanirrahim. Nafasi kwa Ruvu Shooting. Wanaondosha Yanga. Mwamuzi anasema mkwaju wa penalty. Acha tuone, ilipigwa hii, ilikwenda kwenye mkono wa Hamisi Tambwe. 1, 2, 3. Hello! Said Dilunga anakwambia kimya, naye anauliza ngapi huko? Angalia kwenye ramani ambayo inaonekana kwenye scoreboard pale juu, 2-2. 2-2. Said Dilunga anafikisha goli la 9 msimu huu. Alimpoteza Ramadhani Kabwili, alimhesabia akaweka kule juu mbali kweli kweli. Ramadhani angefikaje pale? Hakukuwa na namna. Ruvu Shooting wakitumia formula ya Noto wana level scoreboard 2-2. Kumbuka Mei 25 mwaka huu 2018 uwanja Uhuru, Walilazimisha sare ya 2-2. Godfrey anatafuta namna ya kupenya. Godfrey anapita pale, mwamuzi anasemaje? Ni foul, lakini ni nje ya eneo. Gomba Ibrahim Ajibu weka ndani kule nafasi. Oh, Makamovic! Makamovic! Sasa ni rasmi, Makambo Ezalibie. Makambo Ezalibie anawajaza wa chini na wa juu, anawaambia hello, nawapigia simu wananchi, anawajaza. Abdallah Rashid amechunchumaa pale chini akiwa na shangaa kulikoni, anasema mama we nakufa. Anafutwa kiatu kile kwamba ile ni golden boot na Klaus Kindoki. Dakika za lala salama, dakika za majeruhi, dakika za mwisho, na hii ndo foul. Paul Godfrey Boxer akaonesha uboksa, akawekwa chini na mabofu. Ibrahim Ajib, what a header! Wow! Akavua jezi kwamba liwalo na liwe, hata kama ni yellow card ama kadi ya njano, potelea mbali. Mimi ni Makamovic, back on the net. Mguu wa dhahabu Ibrahim Ajib, super free kick. Makamba kaweka ndani. Ngapi huko? Mainjinia wote mlipo, ngapi huko? Mwambieni Masau Bwire sisome hapo, ni 3-2.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.